Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalum kabisa, kipindi cha maonyesho ya Nane Nane, kipindi cha wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Hivi sasa basi tuko hapa sehemu ambapo taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara wapo hapa, na hapa tumekuja basi tumewafuata Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, na tunaenda kuzungumza basi na wadau wao ambao wao wamekuja wakiwa chini ya mwamvuli wa NDC. Watuambie basi mashine ambazo tunaziona hapa zinamsaidiaje mkulima na zina uwezo kiasi gani? Karibu sana, hebu jitambulishe kwa majina yako ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Joseph Bunyoga.
Wewe unatokea kampuni gani ambayo iko chini ya NDC?
Mimi natokea kampuni ya Kilimanjaro Machine Tools, kwa tunaita KMTC.
Tunawafahamu kwamba nyinyi ni mabingwa ambao mnawezeshwa na NDC, mnaweza kutekeleza mambo mengi ya msingi ambayo serikali imetamani kufanya kwa wakulima wake, wafugaji pamoja na wavuvi, lakini bila kusahau kwa wafanyabiashara. Tunaona mko na mashine nyingi sana hapa. Tuambie basi mashine moja baada ya nyingine ni za nini na zinafanyaje kazi?
Kwa mashine zilizoko hapa tunazo Nane Nane hapa katika viwanja vya Nyakabindi, tuna mashine ya kusaga ambayo yenyewe ni uwezo wake inaweza kusaga kilo 500 kwa saa. Hizi mashine tunaziuza kwa bei yetu tunauza milioni 3,600,000 ikiwa complete pamoja na starter. Pia kuna mashine ya kukoboa ambayo ni ndogo.
Ndio. Ndio.
Ya uwezo wake inakoboa kilo 250 kwa saa ambayo bei yake ni milioni 3,500,000.
Laki tano. Na hiyo ni complete pamoja na starter.
Complete pamoja na starter. Yeah.
Sawa sawa. Na hizi mashine kwa mkulima ambaye atazihitaji, mfanyi biashara, mtu anataka kufungua kiwanda chake kidogo cha kukoboa na kusaga unga, anapataje?
Ya, anazipata kwa njia ya mawasiliano katika vipeperushi vyetu, kuna anwani, kuna email, anazipata kwa namna yoyote. Yeah.
Tunaona una mashine nyingi ambazo umekuja nazo, labda tuambie na mashine nyingine ambayo hii tunaiona, hii ni mashine gani na uwezo wake ukoje?
Hii pia ni mashine ya kusaga ambayo uwezo wake ni mkubwa sana kwa watu wanaofanya biashara ya kupaki vyakula kwenye mifuko. Hizi zinaweza kuwa nafaa kwa sababu uwezo wake ni kilo 1000 kwa saa.
Kilo 1000 kwa lisaa.
Yeah, kilo 1000 kwa saa, wewe unaona kwamba ni kiasi gani na uwezo mkubwa.
Naona kama hii ni mara mbili ya ile ambayo ulituonyesha mara ya kwanza.
Yeah, ni mara mbili ya ile ya kwanza.
Okay. Na hii hapa inaenda kwa bei gani kwa mfano?
Hii complete tunauza milioni 6,300,000. Na maana mteja ni kufunga tu, tunampa na starter kila kitu.
Na ile huduma ya kwenda kumfungia sehemu ambapo anataka mashine hii ikae, mnaitoa pia?
Ya, hiyo huduma ya installment tunatoa
Kwa chaji au kwa gharama hizo hizo?
kwa gharama hizo hizo.
Kwa mpenzi mtazamaji, na wewe ambaye unatamani kuwa mfanyabiashara kwa kusindika, tunaweza tukasema kwa kusaga unga na kuweza kufunga vizuri kufanyia biashara, mashine hizi zinapatikana kwa bei nzuri kabisa, lakini hizo gharama anazokuambia ni pamoja na gharama za kuchukua hizi mashine hapa na kwenda kukufungia sehemu ambapo wewe unataka kiwanda chako kikae pale. Tunaona kuna mashine nyingine kubwa iko hapa nyuma.
Ya, hii mashine ya kukoboa ambayo yenyewe ni kubwa tofauti na ile ya mwanzo, yenyewe uwezo wake ni kilo 500 kwa saa inakoboa. Bei yake ni milioni 4,400,000 ikiwa complete pamoja na starter. Ya, bila kusahau pia kuna mashine nyingine ya kupukuchua mahindi.
Sawa sawa.
Ya, hii ni product mpya ambayo tumekuja nayo kwa kipindi hiki, ambayo yenyewe uwezo wake kwa saa inaweza kupukuchua magunia 20 mpaka 22 kwa saa. Hii tunafanya kwa ajili ya mahitaji ya watu ambao hawana umeme, tunatumia pia engine. Ila pia mtu mteja akihitaji kwa mahitaji yake tunaweza kumwekea pia ya moto inatumia umeme. Yeah.
Kwa hiyo hapa inatumia injini. Hii injini inafanana na injini ya pikipiki au generator.
Ya, ni sawa kabisa, inafanana na engine ya generator.
Tufanye mtu ana gunia zake za kutosha. Hii mashine ina uwezo wa kupukuchua gunia ngapi kwa muda gani?
Hii kama nilivyokuambia awali kwamba ina uwezo wa kupukuchua gunia 22 mpaka 20 kwa saa.
Kwa lisaa moja.
Yeah.
Kwa eka moja hapa inaisha ndani ya lisaa.
Ndani ya lisaa na inaweza isifike kwa sababu inategemeana kwa eka. Yeah. Unaweza kukuta gunia chache zaidi hapo.
Mtazamaji, inawezekana basi ukawa umependa vile vyote ambavyo umeviona hapa kwenye banda la NDC na ukatamani basi kuweza kuwafahamu hawa NDC ni watu wa namna gani, ni shirika la namna gani, wao wako chini ya nani, wanafanya kazi kwa kumsaidia nani. Umefika wakati basi tuweze kupata maneno kutoka kwa wao wenyewe NDC. Tunaweza tukasema kwamba maonyesho ya mwaka huu, kama hujafika kwenye banda la NDC au kama hujaziona hata picha tu za banda la NDC, bado hujafaidi vizuri maonyesho haya. Sasa tuwafahamu kiundani kabisa NDC ni wakina nani. Hebu karibu sana ndugu yangu, jitambulishe kwanza mwenyewe kabla hatujaenda kulitambulisha shirika.
Ya, mimi naitwa Innocent Msua, ni afisa uhusiano wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC. Na kama ulivyosema kwamba Shirika la Taifa la Maendeleo NDC wengi wamekuwa hawalifahamu, lakini nafikiri ni fursa ya kuweza kufahamu shirika lilitoka wapi, lakini pia ni miradi gani ambayo tumekuwa tukijikita ama tumekuwa tukifanya. Shirika la Taifa la Maendeleo ni shirika ambalo lipo tangu enzi za ukoloni, nazungumzia mwaka 1948, Na limekuwa likibadilika kwa namna ambayo ni tofauti tofauti kulingana na mahitaji husika. Lakini mwaka 1964 mara baada ya kuonekana Tanzania imeungana na Zanzibar, amini Tanganyika, mara kuungana na Zanzibar ikaunda Tanzania, ndipo ambapo jina sasa Shirika la Taifa la Maendeleo lilipofanya nini? Lilipopatikana. Na niliundwa kwa lengo la kuleta maendeleo kwa jamii ya Kitanzania. Lakini shirika hili limekuwa likibadilika mara kwa mara kulingana na mahitaji ya wakati husika. Ukiangalia wakati wa Azimio la Arusha, wakati wa Azimio la Msoma, lilikuwa linafanya kazi kulingana na mahitaji yale ambayo yalikuwa yanafanya. Lakini kwa sasa shirika linafanya kazi kulingana na ule waraka wa Baraza la Mawaziri ambao ulitolewa mwaka 1996. Na ukisoma ule waraka unaeleza wazi kabisa kwamba Shirika la Taifa la Maendeleo litakuwa linahusika na kusimamia miradi ya kimkakati. Na wameorodhesha pale pia baadhi ya hiyo miradi kwamba ukiachilia mbali hiyo miradi ya kimkakati, lakini pia tutakuwa tunasimamia ule mradi wa chuma cha Liganga pamoja na Mchuchuma. Kwa hivi imejionyesha kwa moja ama nyingine. Lakini tunapozungumzia maana ya neno kimkakati tunamaanisha nini? Tunapozungumzia maana ya kimkakati tunamaanisha kwamba ni ile ambayo ni miradi ya kimsingi. Miradi ya kimsingi ambayo ndiyo uti wa mgongo. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye viwanda vyetu vingi tulivyo navyo, sio viwanda ambavyo unaweza ukavikuta katika sekta binafsi. Kwa mfano angalia kiwanda kama hiki cha KMTC ambacho kazi yake ni kutengeneza vipuri pamoja na mashine mbalimbali. Unajua hiki ni kiwanda ambacho ni cha msingi sana hasa katika wakati huu ambapo tunasema kwamba Tanzania sasa inaelekea katika uchumi wa nini? Uchumi wa viwanda, kwa sababu viwanda vitahitaji spare parts. Sasa spare parts zitapatikana wapi? Sisi kama shirika tumechukua jukumu. Angalia kiwanda chetu cha kile cha viwadudu kilichoko Kibaha. Hicho ndicho kiwanda pekee kilichoko barani Afrika ambacho kinatumia teknolojia ya kipekee katika kuangamiza nini? Malaria. Na ndio maana umewasikia hata wenzetu wabia wetu kwamba hizi dawa zimekuwa zikiuzwa katika nchi mbalimbali. Kwa hivyo hii ni fursa ambayo tumekuwa tukijivunia. Lakini pia ukiangalia hata kwenye ile miradi ambayo tumekuwa tukifanya. Kwa mfano tunao ule mradi wa Magadi Soda ambao uko pale Manyara kwenye Ziwa Natron. Ni mradi ambao ni muhimu sana. Na nikupe tu siri kwamba magadi soda ni magadi ambayo ni ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hata hizi nguo tulizovaa, bila ya magadi soda huwezi ukapata rangi ambayo tunafanya nini? Tunaziona. Sasa hiyo ni nadra sana kusikia kwamba mbia ama yule wa sekta binafsi ameanzisha kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi tunajikita kwenye vile vitu ambavyo vinakuwa ni vya kimsingi. Angalia hata mazao ambayo tunayalima. Mathalan mpira. Nafikiri wengi wanajua kwamba mpira unalimwa Liberia, mpira unalimwa huko labda pengine huko Sri Lanka na maeneo mengine. Lakini kiukweli na sisi pia tuna mashamba ya mpira ambayo yako pale Morogoro, lakini pia tuna mengine ambayo yako Tanga. Kwa hivyo sisi kilimo chetu sio tunaangalia tu bora kilimo, tunaangalia kile kilimo cha kimkakati. Na kama ni kiwanda, ni kiwanda kile ambacho ni cha kimkakati. Tuna 100% kwamba hiki kiwanda kinakuwa ni kiwanda ambacho kinachangia kwa kiwango kikubwa kukuza uchumi wa nchi. Na hatuwezi tukajenga kiwanda labda pengine tukasema tuanzishe kiwanda cha nguo, kwa sababu viwanda vya nguo viko vingi. Labda pengine kiwanda cha mafuta, viwanda vya mafuta viko vingi. Sisi tunaangalia pale ambapo sekta binafsi inafeli. Sekta binafsi imefanya nini? Imeshindwa. Hapa ndipo NDC ambapo tunakuwa tunafanya nini? Tunachukua. Ndio maana hata ukiangalia kwenye mradi wa utoaji wa matrekta, sisi ni tofauti na taasisi zingine. Tunatoa matrekta katika kuhakikisha kwamba tunamwezesha yule mkulima wa chini. Wengine wanasema kwamba lazima ulete na zile collateral, katika maana kwamba kitu kama udhamini fulani, lakini sisi hapana. Tunaangalia kwamba pale ambapo tunaona mkulima anakuwa amekwama, na wengi wakulima kiukweli hawakopesheki. Sasa hao sisi ndio ambao tunafanya nini? Tunashughulika. Kwa hiyo ni shirika ambalo limekuwa likienda kwa namna. Na tofauti nyingine pia NDC ni kwamba sisi tumekuwa ni watu ambao tuna miradi katika kila maeneo. Taasisi nyingi za serikali unakuta kama TANESCO amejikita kwenye umeme, ukiangalia kama ni labda pengine yani utakuta wamejikita katika eneo fulani, lakini sisi ni kila eneo. Kwenye viwanda tupo, kwenye biashara tupo, kwenye miundombinu tupo, kwenye kilimo tupo. Kwa hiyo ni taasisi ambayo kwa kweli tunafanya lengo kubwa sana. Tunashukuru sana support ambayo tunaipata kwa Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa akitusaidia John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia mkurugenzi wetu Profesa Damian Gabagambi amekuwa akihakikisha kwamba ndoto yake ni kuona hili shirika linakuwa ni shirika. Unajua NDC ndio shirika mama, ndio shirika ambalo ukizungumza miaka hiyo ilikuwa ni shirika kweli kweli. Na sasa tunataka turejeshe ile hadhi ya NDC, tunataka turejeshe ile heshima ambayo NDC ilikuwa nayo kwa kuhakikisha kwamba tunaendeleza sekta ya viwanda, lakini pia tunaboresha hata pale ambapo tunaamini kwamba tutaweza kuchangia kwa kiwango kikubwa uchumi wa taifa kama vile ambavyo ilikuwa katika miaka 1960 wakati ambapo Mwalimu Nyerere alipoliasisi shirika hili.